Na mimi pamoja na ukosefu wa muda ambao ninao, lakini nimeona nije mniruhusu japo nikate utepe, mjue kwamba moyo wangu ulikuwa na nyinyi, nilishindwa tu kuhudhuria na kuwapa muda ambao mlikuwa mnastahili. Haya ndio tuliotumwa na haya mnayofanya niwapongeze sana. This will be interesting kuona mpaka sweetheart wa taifa ana kipindi safari hii, na nikiangalia sura nimeambiwa wafanyakazi wa Furaha FM wanyooshe mikono, nikaona mtu mzee ni rafiki yangu mchungaji Hananja peke yake, lakini watu wote sura ni za ujana. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa na mawazo mapya, itakuwa na mawazo ya kisasa kabisa ya namna dunia inavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niwahakikishie ya kwamba tutawaunga mkono wakati wote kwa namna zozote zile, ili mradi msishindwe katikati, ili mradi Furaha FM ifanikiwe. Nawatakia kila laheri na hongereni sana kwa mapambano haya. Asante sana. Naifungua rasmi Furaha FM, the Youth Choice.
Sisi tunakubariki na Mwenyezi Mungu akutangulie
Wanasema baada ya kuifungua rasmi sasa, na nimuinue rasmi dada yetu Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, na nimkabidhi maiki ruhusa sasa kuongea ndani ya Furaha FM 90.9.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwanza kabisa ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu kabisa, kaka yangu Hamisi Mwinjuma au maarufu kama Mwana FA, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Mbele yenu naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wenu mnapenda kuniita Tanzania Sweetheart, lakini siku hizi wananiita Chimama. Naweza kusema nimepata bahati ya kuwa niko kwenye limelight kwa muda mrefu sana. Nadhani wote mmenijua tangia 2006 wakati nawania Miss Tanzania, and then nikatokea kidedea nikashinda Miss Tanzania, na kuanzia hapo ndo safari yangu ya umaarufu ilipoanza. Wengi wenu mmeniona nikiingia kwenye ups and downs, nimepitia mengi yaliyonikuza, yaliyonijenga, yaliyonifundisha, yaliyoniumiza, yaliyowapendezesha, yaliyowachukiza, lakini mwisho wa siku it is what it is.
kwenye redio hii ambayo inakwenda kupasua anga ya 90.9 Furaha FM Dar es Salaam. Karibu sana mzee wangu, karibu sana. Uzungumze maneno mafupi machache yatakayotuacha na alama kwenye siku hii ya leo. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atoa sauti. Sauti ina maana yake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana hata wapiga debe wana sauti yao maalum. Mia utafikiri wameenda college. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Furaha. Furaha tumewasiliana naye muda mrefu na hapa nimerudi kwa mara ya pili. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu mama pale, nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, rafiki yangu Mashimo. Nimemuona leo hapa na tunaonana mara nyingi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji yule, lakini na maneno machache sana. Hii ndiyo ambavyo Mungu anataka. Mungu atupe akili katika kila jambo, hakuna kukata tamaa. Wakati mwingine nchi hii hakuna ajira, ajira ni chache, lakini kazi zipo. Ubongo wetu ni kazi, namna ambavyo unawaza ndiyo kazi. Hakuna adui kwenye maisha. Adui yako mkubwa ni nini unawaza kwenye safari yako ya maisha. Tuna nafasi kumshukuru Furaha kwa kuanzisha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya ninyi vijana. Na tukiona vijana wanastawi, sisi wazazi wao, sisi watu wazima tunamtukuza Mungu. Na ukumbuke kwamba vyombo vya habari ni mtu mrefu. Mtu mwingine ambaye si hana chombo cha habari ni mtu mfupi, mbilikimo. Kwa hiyo ni mtu mrefu, itafikia watu wengi na vijana watapata maarifa, na apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunapata maarifa na mafundisho kupitia vyombo vya habari, kusoma vitabu, vyuo vikuu na mahali pengine popote. Kwa hiyo umeanzisha jambo la kuongeza maarifa na mafundisho, tupige hatua kwenye safari ya maisha. Na umesema furaha, tunahitaji maisha ya furaha. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipustiki paka wanja, lakini moyo ukigoma na uso unagoma. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa jambo hili na kuwainua vijana na safari ya maisha.
Na tunataka tuone watu wanaambia wanaoanzisha jambo kwenye safari ya maisha, hata kama hawapo duniani, sauti yao inabaki. Na Mungu akubariki sana. Tunakutakia mema, tunakutakia kustawi, kazi isonge mbele.
Makofi kwa mzee wangu mchungaji anaongea maneno mafupi matamu. Sasa baada ya hapa nisikilize kidogo ambao pia unatusikiliza.
Kwa mara nyingine tena, kwa sababu ya muda, lakini ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mgeni rasmi amesema leo ni kati ya event yenye speech fupi ila matendo yanaongea. Kama nilivyojitambulisha, nzuri, 90% hapa ni vijana wenzangu. Mimi ndiye mkurugenzi mwanzilishi wa Furaha Media Group. Wakati naanza, kama alivyosema pastor, wengi waliamini haitowezekana, wengi walinibeza, wengine walinicheka, na wengine nilivyoambia tuungane, nilionekana kama sura ya comedy. Lakini niliamini mbeba maono huwa anapitia mateso mengi. Lengo langu sio kwa ajili ya maisha yangu. Lengo langu ni kuacha alama kama Mwenyezi Mungu alivyotaka niifanye. Najua wengi wananifahamu kupitia ule uchaguzi wa Kawe. Wakati napoteza pambano lile nililolianzisha, nilianzisha pambano la pili, na lengo langu kujenga platform kwa ajili ya vijana wenzangu. Vijana wengi wanakata tamaa na wanakatishwa tamaa, waoga wa kusubutu, wanaamini mpaka uwe na pesa nyingi, umri, elimu. Lakini nimeamua kuwa njia ya kuwaonyesha ukiamua hakuna linaloshindikana, na ushahidi unaoonyesha kwa mapito yangu. Wakati naanza ile njia ya kwanza, nilionekana ni kijana mdogo ninaoshindana majabali yenye pesa, majina na kila kitu. Hata waandishi wa habari kila siku nasema hamkutaka hata kunipiga picha. Wakati nikitokea hata mbele ya kamera zenu mlinipisha pembeni. Mliwatafuta watu maarufu wenye majina bila kujua jiwe kuu lililo pembeni ndio linalokuja. Na baada ya kushinda wakati ule, niliona waandishi wa habari wakinitafuta. Nilibakiza neno moja tu la kumshukuru Mungu na kuwaonyesha anayepanga kila jambo ni Mwenyezi Mungu. Kesho yetu yote imetengeneza na mwenye siri ya kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Wewe ulichobaki nacho ni kujiamini na kupambana. Hakuna aliyekuwa maskini au aliyezaliwa maarufu. Sote tumezaliwa navyo vyote. Ni namna gani unavitumia ni jukumu lako. Furaha FM au Furaha Media Group, zima na dira yake ni kumkomboa kijana kifikra, kumjenga kijana kwa ajili ya maendeleo na kumtengenezea kesho yake njema, kumfanya ajiamini. Amini, kijana ndio badiliko la dunia. Mchungaji Hananja, wazee wangu, nitoe shukrani za dhati. Ulikuwa haupo mzee wangu, umekuwa mzee mwenye busara, umekuwa ukinifundisha mengi mzee wangu. Wengine wanaweza kukuona kwa namna tofauti, mimi nimekuona kama baba mwema kwa muda mfupi. Wewe na mama dereva wako kipenzi, nimekuambia kwa muda mfupi, lakini ulijitoa ukatoa Ulikuwa ni usiku. Nitoe nasaha kwa vijana wenzangu. Ukimwona kijana mwenzako anapambana, shikamana naye. Usiwe fimbo na silaha ya kumwangamiza. Huyo ndio utafika naye kesho njema. Mimi Furaha ni wa umri wenu. Pesa hizi ningemjengea mama yangu maorofa mengi sana, lakini sijaziteketeza, ni kwa ajili ya nyie vijana wenzangu. Naamini hata nikipotea kesho, ninaacha nini katika jamii yangu? Ninawaachia sauti yangu, sauti iliyo njema yenye busara na hekima ya Mungu, na nawapenda. Leo ndoto zangu at least zimeanza kutimia. Lengo ni kuijenga Furaha FM, Furaha Media kuwa media bora Tanzania, Afrika na kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa ajili ya vijana. Mjisifie kuwa na mimi. Vipofu msiotazama na mkajua mimi ni muhimu kwenu. Ninayepitia magumu na imebaki siri yangu, lakini kama kamanda mwongoza njia kwa ajili yenu, mnitazame mimi kama kioo, na mapambano hayajaishia hapa. Mimi ni mmoja, wengine ni wengi, lakini naamini nitashinda. Sitashinda peke yangu, nitashinda na vijana wenzangu. That's why Furaha FM, Furaha TV is the youth choice. Ni chaguo lenu nyie vijana. Kwa sababu ya muda, nitoe shukrani kwa dadangu Wema. Ni kijana mwenzetu, mtu ambaye hakushusha brandi yake. Nilimuomba sana, mapito yake yanaweza kuwa shule na fundisho kwa vijana wenzake. Apitie mapito yake, atueleze story ya maisha yake, changamoto alizopitia, na sisi ipo siku tutawaeleza changamoto zetu. Tunaamini kwa vijana wengine itakuwa tiba. Hivyo leo tutege sikio letu, tuanze safari ya kumsikiliza. Najua ameishi maisha marefu mengi, changamoto nyingi. Sisi waandishi wa habari na watu wenye vyombo vya media tunatumia changamoto za watu na maisha ya familia zao kama source ya kipato, lakini nataka mtumie mapito yake kama elimu kwenye maisha yetu, kwani wengine hawajui wanaponaje. Leo ndio safari ya kupona kwenye maisha yetu. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6 itaanza leo, kila siku kwa episode moja. Naamini leo ataanza Wema kusimulia, lakini akiwa na baba mchungaji Hananja. Hivyo waandishi wa habari, waambieni Watanzania wote watege sikio. Hii ndio redio ya kuburudisha na kuelimisha. Ni redio yenye maono inayokuja na inakuja kushinda game. Anayeongea hapa ni kijana mwenzenu, mdogo kwa umri, lakini ni mwanaume. Tegeni sikio, raha ya sikio yako.